Mwana Has Billion, moja story ambayo sina budi pia kukuinform ni uuzwaji wa haraka wa tiketi za mamilioni ambazo zilitangazwa siku ya jana na Diamond Platnumz ya kwamba ataenda kutoa listi kamili ya viingilio ambavyo vitatumika kwa ajili ya kwenda kwenye tamasha ama sherehe ambayo ameiandaa maalum ya kuaga mwaka 2022 na kukaribisha pia mwaka 2023. Sasa mamilioni ya pesa yamemwagwa na tebo zote, yani tiketi zote za VVIP zimeisha. Kabla sijapeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, naomba niukaribishe mwana Has Billion ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV na ambaye hajapata nafasi ya kusubscribe. Tufanye hivi halafu tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Siku ya jana Diamond Platnumz alitoa takwimu halisi ya nini ambacho kinaenda kujitokeza, na baadaye akatoa pia viingilio halisi na kutaja baadhi ya sehemu ambazo unaweza ukanunua tiketi yako kwa ajili ya kuhudhuria. Akawa ameandika pia ujumbe maalum kupitia akaunti yake ya Instagram ambao kwa upande wa ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: hivi ndivyo viingilio rasmi vya show hii ya Cheers 2023 itakayofanyika ufukweni mwa Ramada tarehe 31 mwezi wa 12 2022. Table Books Contact akataja namba na akasema unaweza ukaswipe picha ambazo alikuwa ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na akawa amesisitiza pia akasema jitahidi sana kupiga simu na kulipa as fast as you can, maana uhitaji ni mkubwa na siti ziko limited. Akawa ametaja na vituo pia, na akawa ametaja pia na bei ambazo zitatumika kwa ajili ya kununua hizo tiketi. Kwa wale ambao ni wa chini kawaida hawakuwekwa kwenye hii list kwa mara ya kwanza. List alitoa ya VIP, akaweka pia na VIPA na akaweka VVIP, ambapo kwa upande wa VIP kiingilio ni shilingi milioni 3, na kwa upande wa VIPA kiingilio itakuwa ni shilingi milioni 5, na kwa upande wa VVIP kiingilio itakuwa ni shilingi milioni 7 na laki 5. Sasa unaambiwa jambo la kushangaza, posti ambayo alikuwa ameiposti ya kwanza kabisa ilikuwa ni ndani ya risali moja lililopita baada ya posti ya pili kujitokeza tena. Kwa mfano sasa hivi posti ya kwanza inasoma masaa 15 tokea imepostiwa, na posti ya pili inasoma masaa 14. Kwa hiyo kuna utofauti wa lisari moja tu. Yaani ndani ya risari moja alikuwa ameshauza meza zote za VVIP ambayo meza moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi milioni 7 na laki 5, na alikuwa na meza 20. Kwa hiyo ameuza meza 20 ndani ya lisari moja, na ndani ya hilo lisari moja meza moja nilikuambia ilikuwa ni shilingi milioni 7 na laki 5, na meza 20 kwa ujumla wake ukizidisha meza 20 kwa milioni 7 na laki 5 unapata milioni 15. Kwa hiyo ameuza milioni 150. Ameingiza milioni 150 ndani ya risari moja kwa kuuza tu hizo meza. Lakini baadaye akatuambia kwamba alikuwa tayari ameshauza meza zaidi ya asilimia 80, ambapo meza moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi milioni 5, na alichokielezea ni kwamba asilimia zaidi ya 80 ya meza hizo zilikuwa tayari zimeshauzwa. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha mwana Has Billion namsogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has Billion. Hiyo ni moja ya update ambayo ninayo kwa ajili yako.
Tupo na kiongozi hapa, tupo na rais kabisa. Manake kitu hiki amekihakiki. Nani asemjua Timothy hapa? Nani kati yenu waandishi asemjua Timothy? Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa simuamini Timothy. Nilikuwa naona ni muhuni, mzururaji, ni mzulumati, kwa sababu nilipokea malalamiko yake kutoka kwa mkali wenu.
Mkali wenu akaniambia maneno mengi, ukisikiza upande mmoja na shida. Nilivyopata muda wa kumsikiliza Timothy, the door was open for him. Kupanga ni kuchagua. Aliambiwa moja unapata hiki, mbili unapata hiki, akachagua mbili kubaki nyumbani. Saizi anapambana mara kwa mchungaji, mara kwa wapi, ana shida. Lakini angalia watu waliochagua namba mbili wapo waliokuwa na Timothy. Kina Benedict wale wapo Marekani saizi, wanabadilisha ndege, wanabadilisha makoti tu. Kwa hiyo huyu Timothy kama umuelewi kwa haraka haraka, jipe muda, mtazame, angalia vitu wanafanya. Nikatuliza kichwa changu, nikaongea naye masaa mawili, namuuliza inakuwaje na nini malengo yako unakuja na hii website, kwa sababu baadaye hii website itakuja na app kama vile itakavyokuwa Netflix, na yeye itakuja na app pia baadaye. Hata Netflix unajua ulianzia huko, walianza kwenye website. Unaingia kwenye website, una log in, una check movie yako, una enjoy, una off you go. Netflix walianzia huko mpaka baadaye wakaja na app sasa, ambayo ile app inakupa sasa uchambuzi mkubwa mule. Unaamua upande wa comedy, upande wa series, upande wa movie, upande wa action, yani kila kitu unajichagulia mule. Kwa hiyo hata huyu atafika huko. Kwa hiyo baada ya kumuelewa vizuri mimi nikajua tunapoelekea wapi. Nikaona tunaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo kila mtu anatamani kuwa hivi. Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa. Lakini tulikuwa hatuna namna, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake. Ukisikia huku umeshia utasikia nguruwe huyo. Ukisikia kunasikia kunguru huyo. Ukisikia kunasikia nyumbu huyo. Ukisikia kunasikia hao wamejirundika. Unasikia hapa. Lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu, wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Tikfy Prime. Ingia pale unaniona. Maana yake kazi inaonekana. Na swali kubwa alikuwa anauliza mtu kama Shamsa aliuliza mara ya mwisho umefanya movie lini? Anajitahidi kuzieleza kuwa nimefanya movie mpaka uende kwa Muhindi leo. Yaani mimi mtu hapa nikajihakiki kuwa Shamsa amefanya movie, niende kwa Muhindi niangalie katoa movie gani. Ni kazi. Lakini sasa hivi Shamsa anaweza akasimama kwa sababu watu wengi wanamnyosha kidole. Shamsa, wewe unafanya kazi gani? Unatudanganya unauza madira hapo. Lakini kuna shughuli zako za pembeni unafanya. Tunaona unasafirishwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku au na unachofanya. Lakini Shamsa anafanya movie, tutaconfirm vipi kama Shamsa anafanya movie? Oh, nendeni sehemu fulani kwa Muhindi, nani ataenda dukani? Lakini leo Shamsa anaweza akasema mimi sidangi, nafanya movie kakangu. Tunakuuliza movie yako iko wapi? Anakuambia ingia Tikfy Prime. Kweli ukiingia pale unaikuta movie. Utaendelea kumnyoshia kidole? Watu hadi sasa hivi wanajiuliza Irene Uwoya anaishije? Si nyinyi waandishi mnajiuliza. Kila mtu anatoa kwake, sijui kuna tajiri gani, kuna tajiri gani. Kila mtu anatoa tajiri wake kwa Irene Uwoya. Lakini tunamjua Irene Uwoya ni Bongo Movie, ni msanii miongoni mwa nyumbu walioitwa na yeye alikuwemo, lakini sasa hivi wanakwenda kujihakiki kuonyesha kazi zao zipo wapi. Kwa sasa hivi Irene Uwoya hana shida ya kukaa kwenye Instagram akaya wajibu watu mimi nafanya kazi hii, hapana. Atakachosema ukitaka kunijua zaidi nenda Tikfy Prime utanijua zaidi. Mmeona tofauti unapokuja. Kwa hiyo mimi ujio wa Tikfy ni kuambia unakwenda ku add value. Unakwenda ku add value kwenye movie zetu. Na tunaposema tunakwenda ku add value, tunakwenda kuongeza thamani kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii itaongeza kipato, lakini itarudisha respect kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo nini niwaambie tu, kama unataka kuingia kwenye kujionea movie, unaweza ka log in. Hata sasa hivi kama una chombo chako cha kompyuta, una simu yako ambayo ina support internet au ina support website, unaingia pale unaandika tikfyprime.com, itakujia pale, uta log in, utakisha log in au uta sign up kwanza, then uta log in, then utaanza kuangalia. Na sasa hivi kuna movie zipo za kutosha tu. Mimi nitatamani huku tukute Bongo Movie nyingi, kwa sababu kuna watu wana kazi nyingi zimekaa. Tusizidiwe na hawa wenzetu wageni, kwa sababu platform kama hizi wenzetu wanazikimbilia. Ila kwa upande wetu sisi na sisi tukizikimbia, tukijaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tunajitangaza. Kwani wa Nigeria walitupiga bao vipi? Na wa Nigeria ni wengi sana, wana ma platform kule kwao, walizijaza movie zao. Kwao duniani nzima tukawa tunaziona. Leo ukitaka movie ya Nigeria ukiingia tu kwenye Google, ukitafuta kwenye website unazipata. Kwao ni sisi wakati wetu wa Bongo Movie sasa tuingie humu. Niombe kaka zangu Steve Nyerere, nimuombe kaka yangu kwa dhati kabisa Ray Kigosi. Najua unapambana unatoa movie lakini zinaishia Mburahati. Hapa ndio kwenda kujitangaza kidunia sasa. Tunakwenda kujitangaza kidunia. Na hii itamsaidia hata Steve Nyerere kurudi kwenye movie. Unajua Steve Nyerere aliondoka kwenye movie kwa sababu kulikuwa hakuna platform. Mpaka umtafute Muhindi aweke hela au utafute TV iweke hela. Mwanze kubageni, mwisho wa siku anakupa milioni 15. Mtu unaenda kushoot movie kwa milioni 7. Unaweza kushoot movie. Kuna mtu Bongo Movie kashoot movie kwa 8500. Nilishangaa. 8500 na shoot movie na imekamilika. Nikasema hii haiwezi kuwa movie.
Ah, hiyo haiwezi kuwa movie.
Kabisa nilikataa mimi, lakini alishuti alimaliza, lakini baadaye nikaja kujua hatuna watu wa kuweka budget. Unashuti movie vipi kwa shilingi 8,500? Location katumia ya kwake, umeme katumia ya kwake, mtaa katumia kila kitu. Nikamwambia haiwezi kuwa movie, akaambia hapana, budget. Na katika 8,500 kabakiza 500 ya kumpa nauli extra mmoja alitumika. Imagine.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.